Karibuni katika darasa letu la siku ya leo ambapo tunaenda kuangalia malighafi mbalimbali ambazo zinatumika katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Tunafahamu wazi kwamba ziko malighafi nyingi sana kwenye kutengeneza sabuni ya maji, lakini kuna malighafi mama na kuna malighafi zingine kwa ajili ya kuongeza thamani ya bidhaa. Kwa hiyo leo tunaenda kuziangalia pamoja mwanzo mwisho. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe pia unaweza ukasubscribe account yetu kwa ajili ya kupata madarasa mbalimbali ambayo unaendelea kuyaweka katika akaunti yetu ya YouTube kwa ajili ya kujifunza zaidi. Lakini pia kuna kitabu cha ujasiriamali, Miliki Kiwanda Chako. Unaweza ukanunua kitabu hicho. Nimeandika sabuni ya maji, lakini pia nimeandika bidhaa zingine zaidi ya 18 mpaka 20 kama sikosei. Inaweza zikafika mpaka 25. Kuna utengenezaji wa hand wash, kuna shower gel, kuna mafuta mgando na bidhaa zingine nyingi. Lakini tofauti kwenye kitabu ni kwamba nimeweka vipimo. Hapo ukiangalia tumeweka malighafi bila vipimo, lakini ukichukua kitabu utakutana na vipimo vyote, jinsi ya utengenezaji, hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Hii ni episode ya kwanza tunaangalia malighafi, lakini episode ya pili pia tutaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni hii kwa vitendo ya maji. Malighafi ya kwanza kabisa tunaona kwamba kuna malighafi ambayo inaitwa silesi. Hii ni malighafi mama. Kuna chumvi. Chumvi inatumika sana kwenye utengenezaji wa sabuni ya maji kwa ajili ya kusaga silesi, kwa sababu ukiweka silesi bila chumvi haiwezi kumomonyoka kwenye maji au haiwezi kusagika. Kwa hiyo unapoweka silesi hakikisha kwamba na chumvi inakuwepo. Malighafi nyingine ambayo inafuata ni sulfonic acid. Hii ni kwa ajili ya kutoa povu na uchafu pia kwenye nguo au kwenye matumizi ambapo pale itatumika ile sabuni yako. Malighafi nyingine ya nne ni soda ash kwa ajili ya kupunguza makali ya sulfonic acid, lakini pia kuna CDE, kuna CAPB, kuna glycerin. Sasa unaweza kaangalia kuanzia hapa kwenye soda ash kuja chini, hizi ni malighafi za kuongeza thamani bidhaa yako. Kwa hiyo kuna CAPB, kuna CDE, kuna glycerin, kuna perfume, kuna citric acid. Hii citric acid ni kwa ajili ya kuhifadhia bidhaa yako isiharibike kwa muda mrefu. Mfano ukiweka kwenye sabuni za kimiminika au sabuni za maji, ukaweka preservative ya citric acid, inaweza kukaa mwaka mmoja mpaka na nusu mpaka miaka miwili bila kuharibika. Hii ni kwa ajili ya kutunzia bidhaa yako. Kuna rangi kwa ajili ya kupendezesha bidhaa, kuna alkatu, tigna, booster jelly. Hizi zote tatu ni kwa ajili ya kuongeza uzito katika sabuni yako. Kwa hiyo nikukaribishe katika ujasiriamali. Unaweza kuwa unatamani kujifunza, lakini kumbuka darasa hili litakuwa linakuja kwako endapo ukisubscribe na utakuwa unapata masomo ya kila siku. Lakini pia kwenye utengenezaji wa sabuni ya maji kuna vitu vingine ni vidogo sana. Mfano soda ash unaambiwa labda gramu 80, CDE labda unaambiwa mils 100 au glycerin na kadhalika, na vitu vingine kama citric acid gramu 10. Ile gramu 10 unaipataje? Unaweza kununua mzani wako mdogo kama huu hapa. Ukipata mzani kama huu hapa, maana yake unakuwa unautumia kwenye kupima malighafi zako na ukiwa nyumbani, kwa sababu unaweza ukauziwa malighafi zikawa hazijatimia au zimezidi, wewe ukatumia ukapata matokeo tofauti, ukaanza kulaumu labda umekosea formula. Hapana, formula wakati mwingine sio kukosea formula, wakati mwingine ni vipimo kutofautiana au kutokwenda sawa, ndio inaleta matokeo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo siku ya leo unaweza ukajipatia kitabu, naweza nikakutumia kwa njia ya PDF, kwa njia ya WhatsApp, lakini pia unaweza ukapata hard copy pia nje na soft copy, ukapata hard copy yako nzuri kwa kutumia kwenye basi popote utakapokuwepo, zeni ukanufaika na ujasiriamali na ukaendelea kutengeneza bidhaa zako nzuri kabisa za kijasiriamali kwa kufuata mwongozo na mtiririko mzuri. Kwa hiyo nikukaribishe na endelea kufurahia mafunzo yetu mbalimbali ambayo tunaendelea kuyatoa. Lakini ukiona changamoto imezidi sana, unaweza ukanipigia kwenye namba zangu hapo hapo zinaonekana hapo chini, na tukashauriana, tukashare mambo mbalimbali na kwenye magrupu pia. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali.